Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Yusuf Makamba asema kwamba gharama zinazolipwa na wananchi katika kulipia huduma za uunganishaji wa umeme ni nusu ya gharama zote zinazofanywa na Shirika la Umeme Tanzania, yani TANESCO. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba ziara ya kijiji kwa kijiji ambayo anaifanya Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Yusuf Makamba imemfikisha waziri huyo kwenye kijiji cha Kilando, wilaya ya Nkasi huko mkoani Rukwa, na kuzungumza na wananchi mbalimbali kwenye mkutano wa hadhara ambapo walifanikiwa kuwasilisha kero zao. Miongoni mwa kero zilizowasilishwa kwa waziri huyo ni pamoja na kuwepo kwa gharama kubwa za uunganishwaji wa umeme. Waziri January Yusuf Makamba kwenye kujibu hoja hizo amesema kwamba, hapa namnukuu, "Ndugu zangu, gharama ya vifaa ni kubwa sana, na kwa sasa mfano tu bei ya mita ni kiasi cha shilingi 320,000, bei ya waya kwa mita moja ni kiasi cha shilingi 57,000, na kuna sehemu za urefu zaidi ya mita 30 na bado hakuna Mtanzania anayechajiwa gharama ya huduma, yani service charge, ambayo yote hayo ukiamua kupiga hesabu zake ni zaidi ya 600,000 za Kitanzania. Kwa Watanzania wa sasa hivi wa mjini wanalipa kiasi cha shilingi 320,000 na wa kijijini wanalipa kiasi cha shilingi 270,000 tu. Hizi gharama ukizisema kwa watu wanaweza kuona ni nyingi, lakini kwenye utendaji ni ndogo sana. Tunahitaji shirika letu la umeme Tanzania, yani TANESCO, likuwe na lijiendeshe. Hivyo sisi kama Watanzania tuna wajibu mkubwa wa kufanikisha jambo hili." Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu za kipekee zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.